So majamaa mazi, sasa kupata life ni hard mazi, kupata job ni noma.
Eh, mazee imekuwa noma sana juu we
Unaenda hustle mazi, unapata hustle hakuna. Unatembea hustle hakuna. Wewe kutoka kwa nyumba naye mtu wa nyumba, mtu wife amejua unaenda kutafuta job.
na landlord bado ako hapo idhaa yako.
Nakwambia.
Watoto naye wanataka wakule.
We unakumbuka nilikwambia ile site ile ilikuwa pale hivyo chini ile goro.
Ah, pale chini.
Mbona naenda kutafuta hiyo mboka, si nilienda bro.
Aha. Ya mjei ama
Mjee ingine iko hapo chini ploti hizi za housing hizi za sijui za tunalipia hizi.
hizi za bure.
Mimi nafika hapo napatana na madamu manzee.
Ehe.
Leo wameenda huko wamebeba gwanda za job zote.
Wasichana pia wanatafuta job siku hizi. Ya mjengo.
Manzee wako hapo manzee.
Wanafanya kazi ya wanaume.
Hmm?
Kazi ya wanaume wanafanya.
Kwanza walifika hadi mbele yangu. Yaani hawa washatutangulia.
Aha.
Sasa manzee ikabidi mimi nimeachwa sikupata namba.
Aha. Kwani ilikuwaje wanachukua mwanamke na wewe unaachili?
Nashindwa ni Kenya iko aje.
Wewe mbona unakanga aje kimama pia wewe?
Sasa siama madamu hapana, wanasema sio hivyo.
Hapana. Wewe unakanga aje kimama pia wewe?
Ama madamu wanasema
Oh, oh, niaje wajamaa.
Poa poa sana, poa sana.
Poa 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 man.
Ai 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 ai.
Eh bwana, unanisalimia mwana nini?
Ah, wewe gotea bwana.
Eh, sasa.
Alafu wewe tuamke hapa bwana, wewe kaangi hapo.
Alafu sasa unasemaje?
Toka hapo kuja ukae huku bwana.
Unasema aje? Wewe man, tuheshimiane.
Na nini?
yo.
Harakisha bwana. Nini bwana?
Eh, alafu nakuheshimu tu kidogo si sana.
Hapo inafaa ujue watu.
Alafu sasa unasemaje man, tuendelee. Wachana huyu mtu ananipigia confusion.
Mnaongea juu ya nini?
Sasa ujue ama madamu huyu madamu ukiwa job unaachwa nyuma.
Eh.
Nashindwa kwani Kenya kunaendaje?
Jamaa alienda mjei.
Sasa hii madamu wanafanya hadi job zenye sisi tunafanya.
Nakwambia wewe ujikaze. Hii story nakwambia ujikaze.
Wakakwambia aje?
Kwani mwanamke alikuwa anakaa aje?
Sasa hebu acha niwaulize swali. Hii Kenya unaonanga tume ya kutetea wanaume? Wewe ni
Hakumi sioni.
Iko
wapi? Ni wapi tume ya kutetea
Wapi
inalingana venye
wanaume polisi?
gani?
umejiweka.
Wapi?
Ngoja, ngoja.
Ah, iko.
Wewe kwani umetokea wapi unakuja kuuliza mambo ya
Wewe hebu acha kwanza niwaulize swali.
Eh.
Uliza before usahau.
Wewe ukiona mwanaume na mwanamke, nani anapitianga shida sana?
Ai, si mwanamke.
mwanaume?
Ai.
Wewe acha bwana.
Ai bro, mwanaume.
Wanaume wanapitia shida.
Hebu angalia hii generation ya saa hii ni inajiita Gen Z. Ukiangalia hii generation saa hii, mtu jamaa anakula mogoka, anakunywa chang'aa, anatumia kubee.
Na zinatumia na pesa yake.
Sikiza kwanza, sikiza. Anatumia kubee. Alafu anadai demu yake ama bibi yake akuwe romantic. Anataka kumkiss, utamkiss aje na straw?
Unajua mjamaa
Kuna masaa hiyo madawa na kuna masaa ya hiyo kesi
Ndugu yangu usiseme kuna wasichana dawa.
Mm.
Jirani yangu Jonte anachonga kutoka saa 4 hadi kesho tena.
Hadi kesho.
ngoja, wacha niwaambie. Umejua kwa nini nasema wanaume wanapitia
Na ako na mama.
Ako na mama.
shida? Wanaume wanapita shida juu.
Eh, bro.
Umejua kwa nini nakula mvuka nakula hizo kupe?
Ah.
Juu shida napitia kwa nyumba ndio maana nakula hizo vitu.
Sasa
Asahau.
Nasahau hizo vitu.
unataka kusuluhisha yani shida na shida.
Ah, bana bana bana, mwanaume anapitia shida bwana.
Lakini
Mwanaume anapitia shida.
Nyumba, kulipa nyumba, chakula, kila kitu kwa nyumba ni mwanaume, si ndio?
Mwanaume anapitia shida bwana. Mm?
yenyewe mwanaume pia anapitia shida.
Eh, bwana.
Nimefikiria kidogo.
Hii shida ni ya wanaume kwa hapa hivi.
Shida,
Lakini mwanaume pia wewe uko na shida na bado unakula hizi vitu zote, kwani pesa unatoa wapi?
hebu acha niwaelezee sasa. Unajua nyinyi ni kama mjalelewa enzi zetu.
Hebu eleza.
Unajua hizo enzi zetu tulikuwa tunakatianga demu.
So enzi zetu kwani
Wewe unajua wewe kwanza hujui kwenu. Huyu jamaa atajua hoja ni
Aja aja ajue ocha jiba
Huyu ni kama ni bontao.
Eh.
jeshi akiongelea maneno ya ocha by the way.
Sasa ulikuwa unakatia demu watu wangu. Unakatia demu, demu anakuja kwako. Si ni sleepover. Demu amekaa. Alafu unapatanga hizo enzi sasa ndio kale kamaragwe kameiva kako kwa shamba.
Kameiva. Kameiva imetolewa kwa shamba.
Unajua hakuna mahindi, ni maragwe tu tupu. Sasa unaweza pika hiyo maragwe na labda viazi.
maragwe na viazi.
Na hiyo maragwe inaitwanga Wairimu.
Hiyo ni chakula mlikuwa mnakula kitambo.
Eh, wewe unaijua ile
Wewe unatambua Wairimu?
Ndugu, maragwe na viazi mnakula aje bwana?
inaharibu mbaya.
Ai, wewe kwani hujui ile chakula
Wewe tulia.
Na wewe ni mjaka bro.
inaitwa mkenye?
Wao acha huyu mjamaa tulie juu yeye
Huyu jamaa amelelewa wapi?
Wewe umelewa tao.
hajalelewa huko ndio maana hajui.
Hii kitu inabondwa, inamixiwa, inakaa kama mokimo so, lakini ni ile mokimo ya zamani.
Ya. Lakini ya ushago.
Si mkimo ya sai.
Alafu nikuulizaje, kwani hii maragwe inakuanga na madini gani?
Ah?
Wanasayansi wanasemanga.
Hiyo mara hata mimi sijielewa juu inapeleka raia jo.
Mimi nilisikia eti wewe inakuanga na madini ingine sijui inaitwa sijui
Gani tena? Gani tena? Kwani maragi gani? Ni maragi gani hii tena?
Wairimu.
Wairimu.
Ujue elimu.
Wairimu. Wairimu si jina.
Eti inaitwa protein. Na mimi sioni kama ni protein because dem alikuwa anakuja mtu wangu.
Aha.
Dem amejiseti hiyo maragwe na hiyo viazi iko kwa tumbo. Alafu unajua hizo area pia unajua mosquito naye ni noma naye.
Sikuwa kulaliki bila neti.
Imefika kitu kama saa 6 usiku, mosquito iko nje, hauna neti na dem pia uko naye hapa hivi. So unajua umejifunika kale ka blanketi, uko ndani hapo ndani kwa ndani. Aka kadem kamefanya mambo yake mtu wangu.
Moshi. Eh? Sasa unashindwa, hai, nifunue hii blanketi nipambane na mosquito ama nirudishe hii blanketi bana nipambane na hii kitu.
Unapambana na hii kitu kwanza.
Unapambana nayo aje?
Unapambana na hii kitu kwanza.
Unapambana na hii kitu.
Na wewe
Mosquito
Mimi hapo sina idea.
we,
Mimi hapo sina idea.
baadaye.
Mimi hapo sina idea kabisa.
wewe kwanza umezaliwa lini wewe?
Unaona, wacha nikwambie.
Mimi ni wa kitambo sana.
Unaona hii life.
Ndio maana unaonanga hii generation yetu millennial tunakanga nikaa tumelewa, si eti oh ni kwa kupenda kwetu. Ile kitu tulipambana nayo hapo ndani ya blanketi si mchezo, inakaa hata imeshinda tei.
Masida tunapitia.
Yetu nayo ilikuwa noma jo.
Abi sasa unaona sasa hii nayo sasa hii ukileta msichana mambo na pizza, mambo na hizi maragwe tunashindwa msichana mwenye mgeni amekuja na
Gen Z wako na bahati.
Ah, wewe unasema nini wewe?
sasa ni pizza, soda bwana, keki nini?
Ai. Sasa hata wewe mwenyewe sahii hata ukiambiwa sahii ununulie dem pizza hapa sahii, utanunua aje? Unaona?
Si ulete ulimprove
Mtu wangu umesema ulikuwa umeenda mjei na ikashindikana.
Nikapatiwa demu.
Alafu sasa pesa ya pizza inatoka wapi?
Wewe ulipata, wewe utapataje kazi na si wanatupiga
Mazi ni kujituma, si lazima mazi kule.
Nyinyi ndio mnakatia nanga kwa WhatsApp.
Siku hizi mademu wanatupiga kombe.
Oh, zubu bwana.
sana, wamekuja sana hawa watu.
Mnapata mpaka kazi ya mjengo.
Mm.